Hai, ningependa tuongee kitu ambacho nimeita victory ama ushindi. Watu wengi kuna vile wana generalize, wanasema ati mtu akiwa na gari, akiwa na nyumba, akioa, hiyo ndio ushindi. Lakini kuna ujumla tunaweza kusema vitu kadhaa ni kama ushindi, lakini kuna mtu anaweza kuwa na hizo vitu lakini hajashinda, na kuna mwingine hana hizo vitu lakini ameshinda. Victory ama ushindi ni kutimiza your mandate, kutimiza makusudi. Unajua unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini hujatimiza mandate yako hapa duniani, makusudi ya Mungu. So victory ni kutimiza makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, sababu kuna watu pengine wanaweza kuwa, unajua hata shetani akiwa mtu anahesabu hiyo kama victory. So huwezi kusema ati sisi tunaweza kuhesabu kila kitu kama victory. Victory ni kulingana na mapenzi ya Mungu sawasawa. Na Yesu alikufa akiwa mdogo. Unajua watu wanahesabu mtu akifa mapema, kifo premature death, anasema tio hajakuwa na ushindi, lakini Yesu hakungoja awe mzee. So victory ni kulingana na kile kilikuleta hapa duniani. Ukifanya hiyo na utimize, tayari wewe uko na ushindi. So kumaanisha kuwa na ushindi ama victory si kujenga manyumba kubwa, si kuwa na magari, si kuwa na nini. Hiyo inaweza kuwa moja yake, lakini haimaanishi ati ni hiyo. Wale wote wako na hizo, usiseme ati wako na victory. Ina depend na kile Mungu alikuleta ukatimize kwa wakati wako.